Kwa majina naitwa Benedicta Mmasi. Leo ni mara ya pili kuja katika madhabahu hii.
Mara ya pili.
Ndiyo, kama mtakumbuka tarehe 20 mimi ndo nilikuja kwa mara ya kwanza hapa.
Na
Nikaombewa na baba.
ulikuwa na nini?
Nilikuwa naumwa shingo na mgongo.
Aha.
Mgongo pingili zilikuwa zimeachana. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kuinama.
Zimeachana. Aha.
Na pia mtoto wangu alikuwa anaumwa kama mimi. Kama mtakumbuka nilisema na mtoto wangu yuko Uingereza, lakini na yeye akawa anaumwa hivyo.
Hebu mpigie Yesu makofi. Holy Ghost. Holy Ghost. There is a room only for you. Ulikuja shingo na uti wa mgongo vyote vina shida.
Ndio.
Ulivyokuwa unaumwa wewe na mtoto wako alikuwa anaumwa hivyo hivyo.
Alikuwa anaumwa shingo hivyo hivyo kama mimi. Na ukisha, yani maumivu haya yanatembea kama mtu anashona hiki kichwa. Ikija kufika hapa nakuwa kama napoteza uelekeo. Baada ya hapo siko nomo. Nakuwa kama nataka kupata uchizi au napoteza kabisa kumbukumbu. Kwa hiyo nilipofika hapa baba alivyoniombea
Ulifahamu hapa namna gani?
hapa, kuna mdogo wangu alinielekeza akasema mfuatilie huyu mtu kwenye YouTube. Kwa hiyo nikiwa kule Njombe nikawa namfuatilia kwenye YouTube.
Hebu mpigie Yesu makofi. Amen.
Kwa maana hiyo baada ya siku ile baba alivyoniombea nikapona, siumwi tena shingo, hakuna pingili kuachana, mtoto wangu ni mzima.
I'm your vessel, I'm your temple, there's a room only for you. I'm your vessel, I'm your temple, there's a room only. Paza sauti. I'm your vessel, I'm your temple, there's a room only for you. Paza sauti. I'm your vessel, I'm your temple, there's a room only for you. Barikiwe sana. Una neno gani mami tena?
Nashukuru pia nilikuwa na pressure ya zaidi ya miaka 10.
Pressure.
Kuanzia siku ile baba alivyoniombea hapa imepotea, hata dawa huwa simezi.
Wewe usiyepiga makofi huko upande wa nani? Pe Yesu makofi kwa ajili ya utukufu wake. Amen.
Na yule mtoto aliyekuwa anaumwa sasa hivi anaendelea vizuri, na baada ya baba kumwombea siku ile alipata kazi.
I'm your vessel, I'm your temple, there's a room only for you. Mama, Mungu akubariki sana. Una neno jingine?
Hapana, nashukuru Mungu kwa yote, kwa madhabahu hii.
Ubarikiwe sana. Amen.
Ninaomba niendelee. Nimeongea katikati, nilianza kufuatilia ile agano la damu.
Oh.
Ndio nikaanza kuona nafunguliwa, kuna vitu nikaa nafunguliwa. Kwa hiyo nikachukua hatua ya kuja.
Mungu akubariki sana. Mungu atakutunza mami, na familia yako itakuwa salama. Mungu amemponya pingili za mgongo, Mungu amemponya shingo, Mungu amempa mtoto wake kazi. Utukufu ni kwa Bwana peke yake. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya mwanamke huyu. Ninamwombea ulinzi, damu yako iwe juu yake na ile neema yako Mungu iwe juu yake, katika jina la Yesu. Na sifa na utukufu tunakurudishia wewe.